Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Anamwambia mtu anayejificha anaitwa shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa. Sema sasa ametutupa.
Sasa ametutupa.
Naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Angalia mstari wa 14. Bwana akamtazama. That means now this is gazing. Akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Wakati Bwana anamtazama Gideon, anaona ana kitu ndani yake.
When God looked at Gideon, he see Gideon has a potential.
Lakini Gideon haoni kama ana kitu ndani yake.
But Gideon see no potential in him.
Hofu inafunika ukuu
Fear covers a greatness a person has.
mtu alionao. Unaweza kawa ni msomi mzuri, unaweza ukasimamishwa hata kwenye vikao vya kimataifa uongee,
You can be a good academician. You can even taken to international committees.
lakini roho ya hofu inaweza ikakuembarrass mbele za watu.
But the spirit of fear can embarrass you before people.
Bwana akamtazama. Unapoona neno akamtazama, sio kumwangalia. It's beyond looking.
Hii ni zaidi ya kuangalia.
Kuna kitu Mungu anakiona ndani ya Gideon
There is something God is seeing inside of Gideon that Gideon himself has not seen.
ambacho Gideon mwenyewe hajakiona. Na kwa sababu hajakiona, ameendelea kuwa mtumwa mahali ambapo hastahili kuwa mtumwa.
Because he has not seen, he continued to be a slave where he should not be a slave.
Yeye ndio anatakiwa asaidie ndugu zake, yeye ndio anatakiwa aokoe ukoo wa kwao, lakini hofu imemfunika katika kiwango ambacho haoni kitu alichobeba.
He's supposed to help others. He's supposed to save the clan. But the fear has covered him to the extent he can't see what he carries.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Gideon akashangaa tena, na uwezo gani? Nitawaokoa kwa jinsi gani?
How can I save them?
Anaambia, tazama vizuri, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba yangu.
Say, see, my family is the least among the Manasseh, and I am the least in my family.
Angalia malaika anamwambia, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe,
God says, surely I'll be with you,
nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
and you shall defeat the Midianites as one man.
Saa zingine ili ushinde hofu, lazima ukumbuke haupo mwenyewe, uko pamoja na Bwana.
For you to overcome fear, you must remember you are with the Lord.
Kuna hofu zingine ili uzishinde, lazima ukumbuke ni wewe unaonekana, lakini aliye ndani yako ni Bwana.
For you, you must remember it's you. But inside of you there is the Lord.
Kilichomsaidia Gideon ashinde, akubaliane na wito huu,
What helped Gideon to accept this call?
akubaliane na kile Mungu anachomuonyesha.
To accept what God is showing him.
Mungu akamwambia hakika.
God told him, surely.
Nilikwambia ukiona mahali neno hakika, maana yake ni kiapo.
When you hear that, surely means
Haikutosha kumwambia nitakuwa pamoja na wewe. Show me how serious you are, you can go with me.
nionyeshe namna gani uko makini unaweza kuwa pamoja na mimi.
Bwana akamwambia hakika.
God said, surely.
When you find the word hakika, maana yake ni kiapo.
The word surely, that means it's an oath.
Biblia inapotumia neno hakika, hicho ni kiapo.
When the Bible says surely, that is an oath.
Kwa hiyo leo tumepata kiapo kingine hapa. Sasa hakika nitakuwa pamoja na wewe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Surely I'll be with you. And we'll fight the Midianites as one man.
Saa zingine utashinda roho ya hofu.
Some will overcome fear, fear in your ministry, fear in your marriage, fear in your economy.
Hofu juu ya huduma yako, hofu juu ya ndoa yako, hofu juu ya uchumi wako, utakapokumbuka tu ya kwamba haupo mwenyewe.
When you remember only that you are not alone, maybe you think you are alone, that fear will trouble you.
Labda kama uwaga uko mwenyewe, hofu itakusumbua. Lakini kama uko pamoja na Bwana na amesema atakuwa pamoja na wewe, Daudi anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
But if you are in the Lord and he says will be with you, David says, so you shall not be afraid. Even the land changes, let there be earthquake of the mountains at the heart of the sea.
Anasema kwa nini? Kwa sababu Bwana, maana wewe upo pamoja na mimi.
He says, because the Lord, because you are with me.
Hofu inafunika ukuu
Fear covers greatness of a person.
wa mtu.